Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, ninaona tofauti kubwa sana ya kazi zilizofanywa na wizara hii katika kipindi hiki na kipindi kilichopita. Kwa hiyo si jambo baya kupongeza juhudi na kazi kubwa iliyofanywa na wizara hii. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, ni vyema, Mheshimiwa Spika, wizara ikapokea yale mapungufu machache ambayo tunayaleta ili yafanyiwe kazi, kazi ya wizara iwe bora zaidi ya hapa ilipofikia. Na mimi niseme, Mheshimiwa Spika, nataka niseme mambo matatu tu. Jambo la kwanza, mdogo wangu Mzava amezungumza habari ya sera ya nyumba, na huu wakala wa taifa wa utafiti wa nyumba bora lazima utusaidie. Ni aibu kwa taifa kuwa na nyumba za tembe, lakini ukiangalia wananchi sio kwamba wanashindwa kujenga, lakini wakipewa aina fulani ya mjengo wanaweza wakaujenga taratibu wakamaliza. Na vile vile katika miji yetu sasa hivi kuna kujengwa holela tu. Ukienda miji ya wenzetu, najua Mheshimiwa Lukuvi umetembea sana, unakuta kuna eneo mtaa fulani ni marufuku kujenga aina fulani ya nyumba. Aina hii ya nyumba ijengwe mahali fulani, aina hii ya nyumba ijengwe mahali fulani. Sasa lazima tu miji yetu tuiboreshe, vinginevyo tukiachia kila mtu ana plani ramani yake, anabuni kitu chake, matokeo yake makazi yetu yatakuwa hovyo hovyo. Kwa hiyo huu wakala ufanye kazi yake sawasawa, kuishauri serikali kuhusu nyumba ambazo wananchi zinaweza zikawa affordable na vile vile bei na vifaa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hiyo. Jingine, Mheshimiwa Spika, tumesema hapa na nataka nirudie, kambi rasmi ya upinzani haipingani na uchukuaji wa mashamba pori. Yaani lazima hili lieleweke. Sisi tunaunga mkono mashamba ambayo hayajaendelezwa yachukuliwe. Tunachosema, serikali sikivu ikikutana na mwananchi mmoja anayelalamika imsikilize, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanalalamika kwamba mashamba yetu yamechukuliwa, lakini ndani yake kuna nyumba, kuna mifugo, kuna mashine na kadhalika na kadhalika. Si jambo baya serikali ikakaa na watu hawa ikawasikiliza, wakaridhika tu, manunguniko yakaondoka ndani ya mioyo yao. Jingine, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa 30, kwani jamaa si ameenda mahakamani au?
Simjui huyo jamaa, Mheshimiwa Spika.
Endelea kuchangia tu.
Jingine, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Lukuvi akiwa Moshi alitushauri sisi watu wa Kilimanjaro tuache kuzika kwenye mashamba yetu, na tulipiga kelele sana, kwa sababu sisi kwa mila zetu na desturi zetu hatuwezi kuacha.
Endelea mheshimiwa.
Lakini mimi ningesema hivi, mtusaidie katika yale maeneo ambayo huo utaratibu bado haujaanzishwa, ili yale maeneo yabaki salama, kwa sababu najua eneo ambalo limezikiwa thamani yake inapungua. Unaona, sasa kuna maeneo mengine, kwa mfano kule mawilayani, kwenye miji ile ambayo inakuwa sasa hivi, mtusaidie ili watu wasije wakapeleka tena huko makaburi alafu tukapata shida. Sisi hatuna ardhi, na kama nilivyosema, hii wakala ya utafiti wa nyumba bora ingetusaidia sana sisi, kwa maana sasa hivi hata shule tunajenga za kwenda juu magorofa, lakini tupewe ramani ili ziweze kutusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Lukuvi, hili zoezi sijui kama tutaliacha, lakini unaweza ukaendelea kuzungumza, labda wazee wa kimila tutakusikia. Lingine Mheshimiwa ni hili la upimaji. Upimaji imekuwa ni tatizo kubwa na hizi halmashauri, Mheshimiwa Lukuvi, sijui kama zitaweza. Zamani kulikuwa na utaratibu, halmashauri zinakopa wizarani alafu zinalipa kidogo kidogo. Mimi na maeneo pale Holili watu wanatafuta viwanja, tumeshindwa kupima. Lakini kwa nini serikali msirudishe ule utaratibu wa kuzikopesha halmashauri zikafanya upimaji, zikauza viwanja, alafu ile pesa ya kuuza vile viwanja ikarejeshwa kutokana na mkopo ambao watakuwa wamekopa. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema Mheshimiwa Lukuvi, comment aliyotoa mwenzangu Devota Minja,
Malizia kwa dakika moja.
aliyotoa Devota Minja ilikuwa na kusudio la kusema Tujenge taasisi. Unafanya kazi nzuri, lakini lazima wale wa chini yako wajengwe ili hata ukiondoka pale wizarani, wizara iendelee na kazi. Kazi ambayo tunaona unafanya ni pamoja na restructuring na kuhakikisha wale ambao wafanyi kazi sawasawa wameondoka, lakini ifikie mahali hata ukiwa haupo basi wizara capacity building, wizara iendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asante sana.
Asante sana. Asante sana, asante sana.